Asante sana. Yaani tuombe tu Mungu ya kwamba vita hivi vya Afrika Magharibi visije vikaibuka, kwa sababu hakutakuwa na mtu tena wa kuvisimamisha kirahisi mpaka pale ambapo nyama itakapogusa chini. Tuombe tu Mungu ya kwamba hivi vita vya Afrika Magharibi visije vikaanza, kwamba hicho kikao ambacho wanakaa leo wao tarehe 2 leo, maana makamanda wa ECOWAS yaani makamanda wa ECOWAS, kumbuka ECOWAS walitishia kwamba huenda walitishia kwamba wataingilia kati kumrejesha rais aliyekuwa madarakani nchini Niger ambaye amepinduliwa. Mapinduzi ya Afrika yamekuwa ni sehemu ya kawaida sana, lakini katika safari hii mapinduzi yamekuwa ni ya kipekee sana. Na kwa jinsi kinachoonekana kwamba viongozi hawa, viongozi wa kiraia hawa wamekuwa wakitumia kama vibaraka na kusababisha maumivu makubwa, maumivu makubwa kwa wananchi, umaskini mkubwa kwa wananchi. Ndio maana unajiuliza kama alivyozungumza Ibrahim Traore Burkina Faso, kama alivyozungumza yeye kama sikosei, ya kwamba inaingiaje akilini kwamba with a lot of plenty resources, with a lot of resources, but Africa is still among of the poorest continent of this planet. With a lot of resources in Africa, African continent is among of the very resourceful continent on this planet. Lakini bado Afrika ni moja ya bara masikini duniani. Umaskini huo unatokana na nini? Umaskini huo anasababisha nani kama sio viongozi hawa ambao tunawachagua? Hawa ndio uwezo wakubwa hawa. Sasa due to unequal economic distributions within African countries, due to the income inequality within African countries, due to the extremely poverty within African countries, hii inapelekea machafuko makubwa Afrika, gepu kubwa kwa walionacho na wasionacho. Ndio maana Urusi ameingia vitani. Kwamba viongozi hao ambao wanapinduliwa hao na wale viongozi ambao wako pale madarakani kuhakikisha wazungu wananufaika na mali ambazo sio zao. Ndio maana mapinduzi ya Afrika. Umeona? Sasa wewe jiulize, na ukiona kiongozi anapendwa pendwa, anapendwa pendwa na magharibi, anapendwa pendwa, yupo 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 yupo, jua huyo kiongozi wako yeye yuko madarakani hapo kuwanufaisha wale wakubwa, angali watu wake kabisa wanateseka. Ndio maana Urusi yuko vitani. Sasa nyie hamuelewi tu. Sasa mapinduzi wanachukua makamanda, wanachukua makamanda, wanachukua makamanda, wanaongoza nchi. Kwa sababu ukiangalia Burkina Faso makamanda wamechukua, Mali makamanda wamechukua, Chadi makamanda pia waliwahi kuchukua. Njoo hapa wapi hapa? Njoo Sudani makamanda wawili wanapigana. Nenda wapi sijui ni makamanda, kwa sababu mapinduzi due to an equal distribution of the national cake, due to the income inequalities within the country. Mali yani malighafi zinawanufaisha wachache, huku angali wengi wanateseka. Ndio maana mapinduzi hayawezi kuisha. Ndio maana Urusi yuko vitani kufuta huo upuzi huo. Ndio maana Urusi anaisupport Afrika sababu ya unyonyaji ambao umekithiri. Sasa kama mbwa ina iwe mbwa, kama mbwa na ilie mbwa. Lakini sasa ndio Afrika Magharibi, mataifa 14 Afrika Magharibi yamekuwa yako chini. 14 countries in West Africa have been under control of the colonial yoke.
14 countries have been under control of France since 1960s. Mataifa 14 yako chini ya utawala wa Ufaransa. Anajichimbia tu, anajimegea tu, anajichimbia tu. Na ukitaka kujua umaskini Afrika kwa Afrika Magharibi, watu maskini sana Afrika Magharibi. Ukitaka kujua mambo ya human trafficking, kupeleka watu wanauzwa Afrika Magharibi, kwa sababu hamna nchi imeyumba. Hasa makamanda wameingilia kati, hasa Urusi naye kaingilia kati. Shoigu ameongea na serikali ya Algeria kwamba tutakusapoti kijeshi, kwa vyote vile tutakusapoti ili kuondoa upumbavu unaoendelea. Na Marekani na anataka kumlinda Mfaransa. Mfaransa ambaye anachota mali, anaiba pale mali. Makampuni kuna mikataba imesainiwa pale Niger. Mingi kama ya huku kwetu Afrika, Tanzania na maeneo mengine mingi. Wananyonya tu, wananyonya tu. Kama Kongo wananyonya tu mikataba na wazungu wananyonya tu. Kwa viongozi ambao tuko nao ni viongozi ambao kwamba asilimia kubwa wao wanachokifanya ni kuhakikisha kwamba wale wazungu wananufaika, alafu wa Afrika waendelee kudemadema, kusotasota. Hasa bora mbwa ina iwe mbwa, bora wapigane tu. Sasa ukiangalia Mfaransa, sasa Umoja wa Ulaya umesema unataka kujua sasa hivi wako, sasa hivi they are very, sasa hivi hawafichifichi sababu Urusi wamewanyoosha watu. Urusi wamewanyoosha watu. Sasa hivi hawafichifichi, wanaongea live bila chenga. Wana support divisions in Africa. Once you are divided, then you are poor. Once you are divided, then you are poor. Once you are united, then economically you become strong and powerful. Sasa angalia ECOWAS. ECOWAS inafadhiliwa, tunafahamu ECOWAS inafadhiliwa na wazungu. Tunafahamu African Union inafadhiliwa na wazungu, tunafahamu. Tunafahamu. Wanachopigania wale makamanda ni uhuru tu wa kiuchumi, uhuru wa rasilimali zao, uhuru wa kuchagua, kupanga na kuamua, ndicho ambacho wanapigania wale makamanda. Lakini sasa Chinua Achebe alisema tatizo la Afrika ni uongozi, leadership. Tuna viongozi wa hovyo wa kipuuzi. Leadership is the problem in Africa. Leadership. Sasa angalia walichokisema ndugu zako wa NATO ama Umoja wa Ulaya. Umesema hivi, wako tayari kuwa support ECOWAS kwa hatua zozote zile watakazochukua, wako tayari kuwa support by any means. Sawa? Ndio maana Shoigu amepiga simu Afrika. Shoigu amepiga simu Afrika kwamba Algeria asitetereke. Kwa Wagner, kumbuka Wagner wako Afrika, Wagner wako Afrika, Wagner. They are there, Wagner in Africa. Wajichanganye waone sasa. Wako Burkina Faso Wagner kama sikosei. Wako Afrika kati Wagner kama sikosei. Wako Afrika nzima Wagner wamejaa. Sasa wajichanganye watu pale. Wajichanganye watu pale waone mziki jinsi ulivyo. Waone mziki jinsi ulivyo pale, wajichanganye watu pale. Sasa NATO, Umoja wa Ulaya wamesema watasupport ECOWAS. Na sasa hivi makamanda wameshakaa wanakaa kikao Nigeria kudiscuss namna gani ya kuvamia Niger. West Africa hiyo wanataka kumalizana. So wameshindwa kule na Urusi, sasa wamemfuata Urusi Afrika. Ni vita kati ya Urusi na Marekani na Umoja wa Ulaya, lakini barani Afrika. Marekani, Umoja wa Ulaya, Urusi, Afrika hapa wamekutana vibaya. Wanataka wamalizanie hapa hapa. Ama nyangu nyangu. Kikao kizito cha kijeshi Afrika Magharibi, Nigeria. Nigeria, one of the very corrupted ama corrupt government in Africa. Wamejaa, yaani pale Nigeria yenyewe pale hapako sawa. Boko Haram huku, wao wenyewe wamegawanyika vibaya mno Nigeria pale. Sasa kuna kikao kinafanyika pale kizito cha makamanda wa Afrika Magharibi, wanamjadili Niger. Kwa nini wamefanya mapinduzi pale Niger? Wanataka rais arudishwe madarakani, wakisimama katika mwamvuli wa ECOWAS. Sasa sio viongozi wa ECOWAS ambao wamekutana, ni makamanda wa mataifa ya ECOWAS wamekutana na Nigeria kujadili mustakabali wa kile ambacho kimetokea nchini Niger. Aliyowatuma ni Marekani na Umoja wa Ulaya.
Kimbembe yani ngulumbembe. Wamemshinda kule Vladimir Putin, maana wamejaa sasa wamekuja Afrika. Kwa hiyo tuombe kwamba haya mambo yasije yakatokea Afrika. Itakuwa ni mbwai na iwe mbwa. Tuombe haya mambo yasije, yani vita visije vikaibuka hapa, watamalizana tu vibaya. Na ndicho ambacho wazungu wanakitaka, sisi tuvurugane vibaya. Mfaransa ameiba vya kutosha, amechuma vya kutosha. Sasa Mfaransa unaona naye sasa uzalendo umemshinda. So Mfaransa kazinguliwa mali. Kazinguliwa katika kila kona Mfaransa Afrika. Watu wameshamchoka. Mnyonyaji hajui kula na kipofu. Muuni tu. Wafaransa waneemeke alafu Afrika iteseke. Wafaransa waneemeke alafu Afrika iteseke. Haiwezekani. Sasa kimbembe ngulumbembe wameshikana mashati, wameshikana vibaya huko nchini, huko Afrika Magharibi. Vibaya sana. Urusi yuko pale na yeye. Ni hatari sana. Mimi niwashukuru sana ndugu zangu wababe wa kivita na historia ya dunia. Niwashukuru sana wana ukuu wa Mwafrika. Niwashukuru sana IBM Channel na MBM Channel na ndugu yangu Jackson Balagi na Hussein Madebe, dada yangu Wagara kutoka Sweden, Ali kutoka Kenya na wengine wote ambao mmeendelea kuhusika katika kuchambua mambo mbalimbali. Asanteni sana.